Kisugu, kwanza habari za mchana.
Habari za mchana nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tukiendelea na hamasa tukiwa katika chuo cha ardhi hapa chuo kikuu. Ni jambo ambalo la kufurahisha, imeleta hamasa kwetu kama mashabiki kuona namna ambavyo chuo kikuu hapa mmetupokea wanafunzi hususan mashabiki wa Simba. Inaonyesha namna ambavyo mashabiki wa hapa walivyokuwa na mahaba na timu yao. Lakini kikubwa zaidi kilichonisisimua na niwaambie kupitia waandishi wa habari baadhi ya wana Simba kwamba tawi la chuo kikuu kwa maana ya wanafunzi wametoa zaidi ya gari mbili wanakuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Wameitika?
Hii kuonyesha namna ambavyo watu wanakuwa na mahaba yao. Lakini pia kuna jambo ambalo la kujifunza. Ukizungumzia wanafunzi unazungumzia ni watu ambao bado wanajifunza, wako wapi? Bado katika chuo wanasoma. Lakini kwa mapenzi yao na mahaba yao wamejichangisha zaidi ya gari mbili tatu, wanakuja kuishangilia timu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wai wewe jiulize, mwana Simba ambao kwamba gara una uwezo mkubwa wa kujiweza na mtu ambaye unajitegemea, kwa nini unashindwa kutenga muda na wakati kuja kusupport timu? Kwa hiyo ni jambo ambalo limeleta faraja sana kwa wanafunzi, tuwape hongera sana kwa namna ambavyo wameonyesha mapenzi juu ya timu yao.
Kisugu, hii inamaanisha nini kwenu? Kwa sababu wana Simba wengi wameitika na wamekubali wito wenu kama wana Simba kujaza ule uwanja pale, na tunaona kabisa takwimu za uuzaji wa tiketi zimefana kuonyesha kwamba siku hiyo basi uwanja unaweza hata ukajaa. Kwako wewe kama shabiki kindakindaki wa Simba, hii inatuma salamu gani kwenu?
Hii inaonyesha ubora wa Simba na hii inaonyesha thamani ya Simba namna ambavyo ilivyo. Na ndio maana siku zote tunapozungumza ukubwa wa Simba ndio huu. Tunapozungumza siku zote thamani ya Simba ndio hii. Kuona namna ambavyo watu wanajumuika kuja kuisupport timu yao. Mara nyingi napenda kusema na nitaendelea kusema, ubora wa shabiki wa Simba haukuonekana tu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umeonekana katika bara la Afrika.
Waziri ana shati nani? Matirio Simba.
Leo hii waandishi wa habari mmethibitisha, mko chuoni hapa, mmeona namna ambavyo watu walivyokuwa na mapenzi makubwa juu ya timu yao.
Huyu Ngaiza.
Umeona vizuri? Siku ya Ijumaa Kuu tarehe 29, lakini umemsikia mmoja ya kiongozi wa wanafunzi anasema saa 10 kwa ratiba zao tayari itakuwa wameshawasili katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tunapohubiri ukubwa wa Simba ndio huu. Tunapohubiri thamani ya Simba ndio hii. Na baada ya wanafunzi kuona, limekwenda kuthibitishwa na mtu ambaye anayetawala soka kwenye bara la Afrika. Ametoa tunzo ya kuwapa wanasimba kwamba ni mashabiki bora. Ubora wa mashabiki wa Simba leo mmekuja kuona kwenye chuo kikuu cha ardhi. Wanachuo wamejitoa kwa mahaba yao makubwa, wamejichangisha. Wangekuwa na uwezo wa kutulia kuendelea na masomo yao siku hiyo, kwa sababu bado wanaruhusiwa wakikaa wenyewe kujisomea, lakini wanasema hapana, kwa mahaba na mapenzi ya Simba Sports tutajichangisha hela yetu hivyo hivyo kimchaka mchaka, tutakwenda katika uwanja Benjamin Mkapa, tutakwenda kuisupport timu yao. Haya sio mapenzi, haya ni mahaba. Kwa hiyo lazima tuwape hongera na tuwapongeze katika hichi ambacho walichokifanya.
Pengine Kisugu umemsikia Mwinu Kaduguda, mzee wetu huyu. Tunapaswa kuheshimu mawazo yake katika kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye klabu ya Simba.
Kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa masika, kuna wakati wa kiangazi na kuna wakati wa nini? Wa vuli. Huu wakati si watu wa kujadili watu. Huu wakati namna kujadili ambavyo wana Simba tunaendaje kuisupport timu yetu tarehe 26, 29 na tunaendaje kumtoa Al Ahly ya Misri. Wana Simba tuna kazi kubwa tarehe 29. Sio kazi ya masiara kwenda kumtoa bingwa mtetezi. Sio kazi masiara kwenda kumuondoa kwenye mashindano klabu ya kwanza kwa ubora kwenye bara la Afrika. Leo tumjadili Kaduguda wai. Si wakati wa kumjadili mtu. Ni wakati wa kujadiliana kuona namna ambavyo tunatoa support na kwenda kumtoa nje ya mashindano Al Ahly ya Misri. Kwa hiyo swala la Kaduguda tunamheshimu kwa sababu tayari ameshawahi kuwa kiongozi wa Simba na nafasi kubwa tu.
Na ni wazee wa maana sana kwenye Simba.
Ni mzee wa Simba. Tutafika wakati wa kumjibu, tutafika wakati wa kumkumbusha, tutafika wakati wa kumwelekeza. Lakini hivi sasa kilichopo mbele yetu kwa wana Simba, namna ambavyo tunakwenda kuisupport timu yetu tarehe 29 na kumsukuma nje ya mashindano Al Ahly, kwa maana klabu bingwa katika bara la Afrika.
Kisugu, kuna mtu ulisema siku zile kuna mashabiki wanaingia bure uwanjani na ukasema kwamba wao hivyo, lakini kuna mtu amekujibu bana, amesema kwamba wewe na kundi lako ndo mnaongoza kwa kuingia bure pale Benjamin Mkapa katika mechi zenu. Sasa inakuwaje leo hii unasema kwamba wao ndo wanaongoza kwa kuingia bure?
Hizi ni tiketi za kwenda kumuona Simba.
Vitendo. Wanakuambia
Ni kadi hizo Kisugu.
Na hizi tiketi ndio tiketi.
sasa juaje kama humu ndani ndo yaliyomo
Kuna tiketi.
Sasa ukitaka kujua yaliyomo yamo, njoo getini uone namna ambavyo ninavyofanyaje, ninavyoskani.
yamo? Unaskani.
Sio mwana vizuri? Hizi ni dhana ambazo za watu bado wana haki Ya kufikiria katika kile ambacho wanachofanyaje, wanachofikiria. Lakini leo mwana Simba, wewe jiulize, mwanafunzi wa chuo kikuu ameamua kutoa pesa yake na kiingilio. Wewe mzee mwenye ndevu zako vipi unasubiri bure? Mzee mwenye uelewa vipi unasubiri bure?
Tuko mchezoni.
Kwa hiyo kikubwa ni maneno ambayo yamesema, tutaendelea kuheshimu, lakini kila mmoja anajua mechi ya Simba ukitaka kuingia kiingilio kuanzia 5,000, 20,000 na kuendelea.
Hakuna cha bure pale.
Siku zote msemaji amesema bure inapigana kwenye nini? Kwenye msiba.
Na ndio hiyo majirani zenu wameifanya.
Bure inapatikana kwenye msiba.
Pengine Kisugu, umemsikia Huruma baada ya kusema kwamba kufanya mechi ya Yanga na Mamelodi bure ni kama kuzidhalilisha soka la Afrika. Hii kwa upande wako sasa, kwa uchambuzi wa Huruma iko vipi?
Yuko sawa sawa. Yuko sawa sawa. Yuko sawa sawa. Mpira ni business. Mpira ni biashara. Simba na Yanga bado tegemezi yao wanategemea wanachama. Moja ya kutegemea wanachama ni kwenda uwanjani kusupport ili timu ziweze kuingiza mapato kupitia nani? Kupitia wanachama.
Wanachama wake.
Asset za vilabu hivi ni watu, kwa maana ya wanachama wao. Kwa hiyo Huruma alipozungumza kuingiaji wa bure anakwenda kudhalilisha soka la Afrika, yuko sawa.
Kwa Yanga
Hivi kuingiza watu bure inatakiwa vifanywe na vilabu vidogo ambavyo havijiwezi, bado vina survive kutafuta nini?
mashabiki.
Mashabiki. Lakini hizi timu tayari zimeshajiwekeza.
Au
Imekuwaje leo nakaa mbele yao? Wewe jiulize leo wanakuja na hoja dhaifu, wanasema tajiri yetu tuna hela, ana hela.
tajiri wao ana hela.
Hivi Abramovich na tajiri wao nani ana hela? Abramovich na tajiri wao nani ana hela?
Abramovich.
Ameshawahi kufanya?
Hatujaona.
Ule unaofanya ni ushamba.
Kwa ndivyo akuavyo.
Mtoto umleavyo ndivyo alivyolelewa na ndivyo alivyokuwa.
Lakini wanasema wana boost muitiko wa
Wazee wa kuseleleka.
Wana boost.
watu kuja uwanjani.
Mbona
Siku zote kwenye msiba sababu haikosekani.
Mtu alifariki na malaria.
Wataendelea kuzungumza sababu, lakini ukweli tuko pale pale. Chukua nafasi kwa mara nyingine tena, tuendelee kuwaomba sana sana mashabiki wa Simba. Tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kamanda Benchika
Sisi mashabiki wa Simba tunaamini ni moja ya chachu kupelekea wachezaji wetu kwenda kuongeza spirit ya upambanaji, jinsi ambavyo tutavyoenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Vibe likitoka, salamu zile zikiwafikia masikio yao wakawa wanasikia nzi kutoka kwa mashabiki wa Simba. Mimi nafikiri tunaongeza kitu cha upambanaji katika klabu yetu. Kikubwa niwaambie tu mashabiki wa Simba, tarehe 29 tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kisugu, tumalizie na hili. Ya Al Ahly wametangaza kuwapo na majeraha kama El Shanawi, Aliou Dieng na wengineo wengi, wakisema kwamba majeraha wamefika wachezaji watano mpaka sasa hivi. Hii ni mind game ama ni kweli majeraha yapo, na majeraha haya sasa ya Ahly yanawapa nyie faida gani kuelekea mchezo wa tarehe hiyo?
No comment.
la kuchagua.
No comment.
Subiri nafanya
Nafasi yangu ni shabiki.
nitakuhadithia.
Nafasi yangu kuwakumbusha mashabiki wenzangu kuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kama wachezaji wa Al Ahly wanaumwa, mimi sio fundi wa Al Ahly. No comment.
Lakini si kwenu kama ina ufueni fulani hivi.
No comment.
Sawa, Kisugu, mara ya mwisho kuweka kambi Zanzibar mlimnyoa Zamalek hapa Dar es Salaam. Kwenye hiki ambacho kinafuata pengine.